Yanapokuwa yanafika majira kama haya, wewe ni shahidi kabisa, kwa sababu umekuwa ukikifuatilia kipindi cha Prophet Rolinga ambavyo kinakuwa kinakujia kila Jumapili. Mimi naitwa James Temu Uncle Jimmy, nina kila sababu ya kukushukuru kwa sababu umekuwa ni mtu mwema mwenye baraka, lakini umekuwa ukipata baraka hizi tele ambazo mtumishi wa Mungu amekuwa akikudumia. Ni check DM kupitia ukurasa wangu wa Instagram ukaniambia hivyo, mimi nitakutafuta popote ulipo ili nije nizilete baraka hizi kwa mtumishi wa Mungu hapa na yeye aweze kumtukuza Mungu. Karibu sana Pastor.
Amen, amen, amen. Asante sana. Mnaendeleaje?
Mungu amekuwa ni mwema.
Amen.
Kwanza nikupe hongera, wiki iliyopita nipata message mbili tatu za watu.
Amen. Amen.
Unajua watu wameshakuwa tayari na picha halisi ya kwenye Chomoza.
Ndiyo.
Watanzania wameshaanza kukufahamu.
Amen.
Watanzania wameshaanza kukumulika jicho lako.
Amen.
Watu watakujua wewe kupitia nini? Kupitia kinywa chako na neno Mungu ambalo amekupa.
Amen.
Kwa hiyo hii mimi nakupa sifa.
Amen.
Nisije nikafa kabla sijasema.
Kikubwa sana ambacho leo Jumapili hii baada ya hali nyingi sana, tulianza na somo la kwanza la namna ya kuishinda hofu, tukaja somo la pili moyo, tukaenda sasa.
Ndiyo.
Leo nataka nibadilishe.
Ndiyo.
Kwa nini niko hapa?
Sawa.
Kikubwa tunaona kabisa taifa letu Mungu ametusaidia. Kiongozi mkuu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wengine, tunaona siku ya Jumapili iliyopita hii watu walisherekea huko Coco Beach wapi, na ilikuwa ni sikukuu ya ndugu zetu Waislamu.
Yes, nakumbuka.
Yes. Lakini tunaona kabisa hofu, nikamtukuza Mungu na ndio yamekuwa maombi yangu kwamba ifike hatua Watanzania tujue Mungu tuliye naye.
Yeah. Amen. Amen.
Mungu tuliye naye ana nguvu kiasi gani.
Amen. Amen. Amen.
Maana yametabiriwa mambo mengi, vimefanya vitu vingi sana, lakini Mungu hajaruhusu unabii wowote mbaya upate kutimia.
Sawa. Sawa.
Na Biblia inasema nabii atabirie amani katika vita atajulikana na Mungu wake atatukuzwa. Kwa hiyo hii ni fundisho kwetu na hofu hii ambayo ilikuweko, naamini kabisa Watanzania wameona kilichoendelea. Kwa hiyo leo niko hapa kwa ajili ya sababu kuu moja, kumshukuru Mungu.
Sawa. Hiyo ndio M yenyewe.
Aim kubwa, kumshukuru Mungu.
Sawa.
Na nitakwambia kwa nini namshukuru Mungu.
Sawa.
Kuna watu wengi hawajui nguvu ya kumshukuru Mungu. Leo nataka niwaonyeshe sifa za kumshukuru Mungu kwa imani. Sifa za kumshukuru Mungu kwa imani.
Kwa imani.
Watu wengi wanamshukuru Mungu akishaona mambo yametokea, wanasema asante.
Sawa.
Hiyo sio imani. Imani yoyote ili ifanye kazi ni kuamini au ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na kwenye kitabu cha Yakobo maandiko yanasema kwamba imani bila matendo haizai.
Sawa.
Kwa imani yoyote ile ikishakuwa na matendo inazaa.
Sawa.
Na ikishazaa sio imani tena. Maana yake natakiwa utengeneze kitu kingine ukiwekea imani na chenyewe kizaa.
Sawa. Tena.
Ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa ukipata kimoja kile ambacho umeshakipata, maana yake imani yako imeshazaa.
Imani yako imeshazaa.
Tengeneza maono mengine makubwa kuliko uliyokuwa nayo ili yaweze kuzaa kitu kikubwa.
Tena. Yes. Yes.
Leo nafundisha imani, faida za imani, faida za kumshukuru Mungu kwa imani.
Hii na wewe mtazamaji ambao unaiona asubuhi, ichukue kama ilivyo.
Yes.
Ibebe kwenye kinywa cha mtumishi kama ilivyo. Hiki ni kipindi ambacho ukiyachukua maneno ukayameza, my friend, ina relate na maisha yako kabisa. Tuendelee hapo Pastor.
Kwa hiyo na kumshukuru Mungu, unajua wote tunajua hili andiko Waibrania 11:1 ni andiko linalojulikana kwamba imani, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Onekana.
Kwa imani ni kuwa na hakika. Kwa kuna mambo kama matano kabla ya kumshukuru Mungu yanayohusu imani. Jambo la kwanza, unatakiwa kuwa na uhakika juu ya kile unachokitarajia.
Uwe na uhakika nacho.
Uwe na uhakika juu ya kile unachokitarajia.
Kitarajia.
Kwani kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Biblia ya Kiingereza inasema faith is assurance. Kuwa na uhakika kwamba kile unachokitarajia una uhakika nacho. Watu wengi sana anakuwa na uhakika wa kitu fulani, ila kikichelewa anashindwa kuendelea, anarudi nyuma.
Anashindwa. Anarudi nyuma.
Sasa hata ukimwambia mshukuru Mungu, hawezi kumshukuru Mungu. Lakini na jambo la pili, lazima uwe na uhakika wa kuwepo kwa Mungu kupokea shukrani zako. Lazima uwe na uhakika wa uwepo wa Mungu kupokea shukrani zako.
Kupokea shukrani zako.
Kwani kwa sababu nani, Yakobo anasema imani haizai. Lakini Waibrania 11:6 anasema tukimwendea Mungu tuwe na imani kwamba Mungu yupo. Kwa unapokuwa unamshukuru Mungu, leo nikisema asante Jim, nina uhakika na kuona.
Naam.
Huwezi kumshukuru mtu ambaye una uhakika yupo. Kuna watu wanapopita kwenye majaribu, kwenye changamoto, hawaamini kama hata Mungu yupo. Wanafikiri Mungu hayupo. Hauwezi kumshukuru Mungu kama uamini yupo. Lazima uamini Mungu yupo. Hilo namba moja.
Sawa.
Lakini ni imani ni kuwa na uhakika, ndio pointi yangu kubwa. Sijui kama naweza yani kingekuwa kuna neno lingine ambalo linaweza kumfanya, ni kuwa na uhakika.
Jinsi ya neno jingine kwamba hiki kitu ni lazima nikipate kwa namna yoyote.
Yani ni kuwa, yani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kitu chochote kikishaonekana sio imani.
Okay. Naomba tugotee hapo. Kwa nini tugotee hapa? Umeni surprise, una mgeni na muda mwingi amekaa kimya na nataka kujua kitu.
Yes. Yeah.
Karibu sana dada yangu.
Asante
Ninajua ni uko chini ya madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu Rolinga. Anachokifundisha unakielewa vizuri sana.
sana sana.
Ehe, hapo hapo sasa tutakuja. Niambie mgeni wetu maalum kwa ajili ya nini?
Yani hiyo ndo ndo package.
Hiyo ndo package.
Yani hii ni surprise ya watazamaji.
Hapa nimekuelewa, hapa nimekuelewa.
Yani ilikuwa sema nyewe huwa mnafichua mapema.
Kwa sababu nimemwona dada yangu mrembo amekaa kimya muda mrefu.
Sasa nilikuwa nataka kwanza mtazamaji nataka mtazamaji aendelee kukuwa na shauku ya kutaka kujua na kuendelea, kama alikuwa na mpango wa kuhama hawezi.
Alafu kila ukisema naona vitu vinamuingia, vinamvuta. Ya kutaka kujua. Anamaje sasa? Hawezi. Na hii ndo madhabahu na hapa ndo kanisani kwake.
Umeelewa? Na hii ndo madhabahu, ndo kanisani.
Na ukiguswa namba hizo hapo kwa ajili ya kutoa sadaka. Neno wakati linaendelea hapo, wewe najua ibadani huendi mara nyingi siku kama ile Jumapili umelala kwenye kitanda chako umewasha tu TV nchwe chomoza hii hapa. Toa sadaka kupitia hiyo namba unaiona hapo chini ya mtumishi. Yani Mungu atakubariki tu. Tuendelee hapo.
Yuko hapa kwa ajili ya somo langu la imani.
Amen. Mimi ni kuombe tu Prophet, kwa sababu ni somo refu na ni somo pana.
Yes.
Kama itakupendeza tuende naye Jumapili mbili. Yaani tuanze naye leo, Jumapili ya leo wakati tunatufundisha hapa, kwa sababu najua atatueleza vingi, na tuende naye Jumapili ijayo ili mtu afuatilize hii series vizuri.
Leo? Yes. Ndio? Yes.
Tuendelee.
Tuende naye kwa Jumapili.
Kwa Jumapili mbili.
Kwa namna ambayo umeshaiongea, umenipa uwanja.
Karibu.
Amen. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho ndicho mkono wa kupokea chochote. Ukichukulia upande wa pili, ufalme wa giza, mtu anasema anapita kwenye ukuta, anapitaje? Ni imani. Yakobo anasema hata mashetani, ukisema unaamini tu bila matendo, hata mashetani wanaamini mpaka wanatetemeka. Kwa maana yake sisi leo wana wa Mungu tuna imani zetu ambazo tunaenda kanisani, lakini tunaenda huku bado akili yako inasema hivi, hili swala kweli Mungu atalifanya? Tunampangia Mungu lipi anaweza kufanya na lipi hawezi kufanya. Kumwambia mtu anapona kansa, anasema hivi kweli kansa inaweza kupona? Mungu anaweza tu, nikiwa nasikia kichwa. Na ndio maana unaweza ukashangaa kuna watu wanasema mimi sijaja kanisani nilikuwa najisikia tumbo linauma au kichwa kinauma, ndio maana sijaja kanisani. Sasa kanisani ndo kwa mponyaji, unaumwa unakaa nyumbani, haiwezekani.
It makes sense.
Maana yake huyu ni mtu ambaye anahitaji kuwa na imani. Imani hiyo imsaidie kuweza kumpa muujiza wake.
Dada, labda kwa majina yako, hiyo niachie mimi, hiyo kazi yangu hiyo niachie.
Yes. Amen.
Kwa majina yako, labda kwa mtu ambaye anakutazama akuite kwa jina gani, ama akufahamu au akutambue kwa jina gani?
Adelina,
Adelina. Wow, jina zuri sana, nimelipenda.
Amen.
Adelina, mtumishi wa Mungu anafundisha juu ya kushukuru, lakini juu ya imani yako. Una kitu gani ambacho unaweza ukamshukuru mtu ambaye anatazama aseme jamani, hata mimi napaswa kujifunza kwa huyu dada, ama hata mimi napaswa kuwa na imani ya huyu dada, au hata mimi natakuwa nishukuru kama anavyoshukuru huyu dada. Kitu gani Mungu amefanya?
ilikuwa tarehe 14 ya mwezi wa pili, ile azana. Asubuhi ikawa nimeamka nimeenda chooni.
Yaani ile naamka chooni nikapiga kitu, nikadondoka.
Haiwezekani.
Nilivyodondoka kitu kikapiga huku kaka Jimmy. Shwe! Mdomoni kawa naweza tu kuongea hivyo, nalalamika. Nasema Mungu nisaidie. Sasa nipo chooni, naendaje chumbani? Nikasema kwa uwezo wa Mungu nitafika. Lakini kwa ule muda niliona kama hapa, nilijua ile siku ni siku, yani basi kabisa kaka, yani basi.
Basi ndo nitolee tena, kwa sababu huku kote kumesha hakufanyi kazi.
Yeye alikuwa nasikia maumivu makali. Kawa sasa najiuliza nitachukuaje nguo ili nijistiri niweze kuingia chumbani ili watu wanikute. Nikajiburuza chooni nikiwa nimebeba shuka nimeikumbatia. Nikawa nimeiburuza, nimejiburuza, nimeiburuza mpaka chumbani. Sikuweza kupanda kitandani. Nikawa nalia nalia, nikasema ni nini hichi? Siwezi hata kufanya chochote. Yaani kwa muda mdogo.
Hapo hapo Adelina, najua mtazamaji atakuwa na kiu. Yaani anavyoanza kuna disia, unajua nina feel, yani nimeingia nimejivaa uhusika na imagine kama ni mimi nimenikuta kwenye, si unanielewa Adelina, yani imenikuta kwenye hiyo hali.
You can imagine, yes.
Najua utakuwa na kiu ya kutaka kufuatilia hiki. Jumapili ijayo utaweza kujua ni nini ambacho kimetokea.
Nini kilimpata?
Lakini sisi tunaendelea. Jumapili ijayo utajua ni nini ambacho Mungu amefanya kwa Adelina. Na ndio maana nikikwambia siku zote, karibu kwenye hii madhabahu, karibu kwa mtumishi wa Mungu Rolinga. Mtumishi, labda unapatikana wapi?
Napatikana hapa Dar es Salaam, Tanzania, Mbezi Beach, Africana.
Ndio.
Kwa ukiwa unatoka mkoani, kama watu wa mikoani, unashuka Ubungo na unauliza pale daladala zinazoenda Tegeta, Bunju, Bagamoyo au Tegeta Nyuki. Unashuka kituo kinaitwa kituo cha Africana. Uliza kwa Nabii SS Rolinga au Kanisa la Omega kwenye roundabout ya Africana. Na barabara inaenda White Sand. Wakati unashuka kabla ya roundabout ile nyingine ya White Sand, utaona kuna kibao kikubwa tu ambacho kinaelekeza huko Kanisa la Omega. Lakini pia anaweza akapiga hiyo namba ya simu ama akatuma message kupitia hiyo namba ya 49 mwisho. Kwa hiyo atapata maelekezo na ataweza kuelekezwa vizuri. Kwa wale wageni wa mikoani, nina program nzuri sana. Kama akiweza akaweza kufika Ijumaa, akahudhuria ibada ya jioni ya Ijumaa, anapata nafasi ya Jumamosi kupata madarasa ya kumwandaa kuombewa Jumapili. Kwa hiyo akishapata hayo madarasa Jumapili anaombewa. Atapata maombezi baada ya ibada, lakini pia Jumatatu nina siku maalum inaitwa ibada ya kufungua malango, ambayo hiyo siku nahudumia wageni wa kutoka mikoani na wageni waliokuja mara ya kwanza Jumapili na wageni wa kutoka nje ya nchi ambao wanaitumia kama visitor service.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nawahudumia na jioni nawaombea na nawaachilia kwa wengine wanapata zawadi za vitu vitakatifu kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia wakiwa huko mikoani.
Hii ni ibada.
Yes.
Hii ni ibada kamili ukiwa hapo nyumbani. Inawezekana unasema nimeguswa sana na maneno ya mtumishi wa Mungu, nataka kupanda mbegu. Na kati ya vitu ambavyo Chomoza tumeweza kuvipata kwa miaka yote toka tumekaa hapa, watu wengi wanatamani kumtolea Mungu sadaka, lakini sisi kazi yetu ni kutangaza. Swala la sadaka halituhusu. Naomba niweke sawa. Swala la sadaka mimi na ndugu yangu Sam Sasali halituhusu. Umeguswa na mtumishi wa Mungu, namba hizo hapo. Tunaendelea hapa, tuko bado kwenye Chomoza ya Clouds TV.
Alikuwa mzima, kalala vizuri, anaamka hamna kitu. Kwa maana nakwambia hivi, hakuna anayejua siku wala saa. Kaa vizuri na Mungu. Haleluya.
Na miguu yake hapo.